Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha leo. Leo hii tunakwenda kujifunza njia rahisi kabisa ya kukata suruali ya kike na kushona kama ambavyo iko inaonekana kwenye hii video. Kama utaelewa kwenye hii video, hapo chini kuna linki jinsi ya kukata na kushona suruali ya kike, kwa unaweza kuifungua hiyo linki na kwenda kujifunza zaidi. Vipimo vya suruali yetu hii ni kama ambavyo viko vinaonekana hapa. Tutaanza kwa kupima vipimo vya wima ambapo inchi 9 ni sehemu ya hips na kwenye inchi 10 ni sehemu ya fly yetu. Kwa hiyo huu mstari wa kwanza ni wa hips na wa pili ni wa fly, na baada ya hapo tutashusha inchi 2.5 ama inchi 3 kwa ajili ya sehemu ya upaja. Kwa hiyo huu mstari wa tatu ni sehemu ya paja. Baada ya hapo tutapima kutoka kiunoni kuja sehemu ya goti ambapo ni kwenye 21. Na kisha tutapima urefu wa suruali yetu ambao ni 38, kwa 38 yetu iko hapa, na vipimo vyetu tutavichukua huku kwenda huku. Kwa huku chini mstari ulipinda kidogo, kwa nimeurekebisha. Kwa hiyo huu mstari wa pili usikuchanganye ambao nimeukata. Tutaanza kupima vipimo vyetu vya mzunguko ambapo tutaanza na hips. Hips yetu ukigawa mara 4 unapata 9.5. Tutashuka na kwenye mstari wa fly tutaiweka hiyo 9.5 na kisha tutaongeza 0.2 0.2. Kipimo ambacho tumetumia cha hips tutakiweka na huku juu ambayo itakuwa ni 9.7. Kwa hiyo tutanyosha mstari wetu kutoka kwenye hips kuja mstari wa kiuno. Baada ya kupima hips tutakuja kwenye kiuno. Kiuno chetu ni 28, ukigawa mara 4 unapata 7, kwa tutaweka palipo na 7, afu tutaongeza 0.2 na baada ya hapo tutaongeza inchi 1 kwa ajili ya dati. Tutaunga kutoka kiunoni kuja kwenye hips. Tutarudi hii sehemu ya hips, tutapima katikati, tuna 9.7. Hii 9.7 tutagawa mara 4 tutapata kama 2.4, na hii 2.4 tutakwenda kuiongeza hii sehemu. Kwa hiyo hii 2.5 tulioipata kutoka kwenye hii point tutakwenda kuunga kuja huku juu. Nitakwenda kutumia pencil kwanza kuepuka kukosea, na baada ya hapo nitatumia peni yangu. Kwa hiyo nitachora kama hivi kwa hii sehemu, na ili utengeneze duara nzuri unaweza ukapima hapa inchi 2. Kwa hiyo mstari wako utapitia hii sehemu. Nitakwenda kurudia inchi 2 yetu ambayo itatusaidia kutengeneza duara nzuri ipo kwenye hiyo point. Kwa hiyo nitakwenda kuchora sasa kwa peni ambayo inaonyesha kama ambavyo panaonekana hapa. Baada ya hapa tutakwenda kupima katikati hapa, tuna 12.5 kama panavyoonekana. Kwa hiyo katikati ya 12.5 ni 6.5. Tutaweka alama kwenye ni 6.25, tutaweka alama kwenye 6.25 hapo. Alafu tutakuja na huku kiunoni tutapima palipo na 6.25. Tutakuja sehemu ya goti tutapima 6.25 na tutashuka kwa chini pia tutapima 6.25. Tulipoweka alama ya 6.25 tutakwenda kunyosha mstari ulionyoka kuunganisha hizi pointi. Tutakwenda kupima mzunguko wa paja letu ambao ni 23, ukigawa mara mbili utapata 11.5. Hiyo 11.5 tutaigawa tena mara mbili tutapata 5.75. Kwa hiyo tutaanzia kupima hapo katikati, tutapima upande wa kwanza 5.75 na upande wa pili tutapima 5.75 ambayo iko hapa. Kwa hiyo hizi ndo pointi zetu mbili hapa na hapo, kijumlisha unapata 11.5. Baada ya hapo tutakuja sehemu ya goti. Goti letu tuna 16, ukigawa mara mbili utapata 8. Kwa kila upande tutaweka inchi 4 kuanzia mstari wa katikati ambao tumeupima. Kwa hiyo hizi pointi zetu huku kuna 4 na huku kuna 4, jumla ni inchi 8. Tutashuka kwa chini tuna inchi 12, ukigawa mara mbili unapata 6. Kwa kila upande tutapima inchi 3 na huku tutapima inchi 3, jumla itakuwa inchi 6. Baada ya hapa tutakwenda kuunganisha mistari yetu ambayo tumeiweka alama. Kwa kwenye hizi point tutakwenda kuziunganisha kwa pamoja. Lengo ya kuchora huo mstari katikati na vipimo vyetu kuvichukulia kuanzia katikati kwenye paja, goti na chini ni kutengeneza shape, kwa sababu suruali ya kike ina shape tofauti na suruali ya kiume. Kama mnavyoona ishakuwa na shape juu mpaka chini. Kwa hiyo hatua inayofuata tutakwenda kuongeza inchi 2 za kushonea kwa huku chini. Baada ya hapo tutakwenda kuongeza nusu inchi kwa mzunguko wote wa kipande chetu hiki.
Kwa hiyo kama mnavyoona, huo mstari mwekundu uliopita sehemu zote ni nusu inchi ambayo tumeongeza kwa ajili ya kushonea. Basi tutarudi huku juu kutengeneza darts yetu. Darts yetu tutapita kwenye huu mstari ambapo tutaweka nusu inchi kila upande na tutashusha inchi 4. Kwa hiyo hizi nusu inchi zitakuja ziungane hapa kwenye inchi 4. Mpaka hapa tumeshamaliza kuchora kipande chetu cha mbele, tutakwenda kukata sasa. Tunapanda kukata kwa huku chini, zile inchi mbili ambazo tuliziongeza tutazikata kwanza moja kwa moja, tutaziluka kama hivyo. Tutakwenda kuunganisha kwenye mstari wa juu. Hii ni kwa sababu ukikata palivyonyoka pale, wakati wa kushona suruali yako inaweza ikapinda kwa ikapishana. Kwa baada ya hapa tutakwenda kuzikunja hizo inchi mbili ambazo tuliziweka za kushonea za kupinda pindo la chini na tutakata. Hii itatusaidia suruali yetu wakati wa chini isije kupishana. Basi sehemu zingine tutafuata huu mstari wetu mwekundu kumalizia kukata kipande chetu hiki cha mbele. Na hiki ndio kipande chetu cha mbele cha suruali kama kinavyoonekana hapa. Unapokwenda kukata kipande chetu hiki cha nyuma, kwanza kabisa unatakiwa uachie nafasi kama inchi 4 5 hivi kama nilivyoachia mimi pale. Na baada ya hapo tutachukua kipande chetu cha juu tutakiweka juu cha mbele kama nilivyoweka mimi hapa, na utakwenda kuchora hiki kipande ulionyoka kama hapa. Tutapindisha kutengeneza fry kama kipande cha mbele tulivyofanya. Tutakwenda kuweka, tutapima inchi mbili inapoisha. Hii itatusaidia kuweka duara nzuri, lakini kama unaweza kuweka bila inchi mbili pia ni sawa. Kwa hiyo hii hapa sio lazima kupima hiyo inchi mbili. Baada ya hapa huu mstari wa kiuno tutauongeza kuja huku pembeni, na baada ya hapo tutapima kiuno chetu cha mbele kilikuwa na 9.5. Kama kilikuwa na 9.5, basi cha nyuma pia tutapima kuanzia huo mstari kama nilipoanzia mimi, tutapima 9.5 inapoishia, na kisha tutanyosha mstari wetu kama ambavyo niko napima mie. Baada ya hapa tutakwenda kutengeneza, tutakwenda kuchora mstari wa dati kwa kipande cha nyuma. Ikumbukwe cha mbele kilikuwa na 4.5 kama mnavyoona hapa huu mstari. Kwa utakwenda kuweka na cha nyuma 4.5 inapoishia iko hapa, kwa utapima 4.5, 4.5, tutakwenda tunashusha 4.5, 4.5 inapoishia. Na baada ya hapo tutapima urefu wa kipande cha nyuma, dati zitakuwa kwenye inchi 5, na tutaonyesha mstari wetu ulionyooka kama hivi, na tutashonea nusu inchi kila upande. Tutaweka alama palipo na nusu inchi, kisha tutaunga kwenye mstari wetu wa inchi 5. Kwa sababu suruali yetu hii ni ya kitambaa, kwa hiyo hatuhitaji ibane sana. Tutakwenda kuongeza inchi moja ya balance, hii sehemu ya upaja, tutakuja sehemu ya goti tutaongeza inchi moja, kwa chini tutaongeza inchi moja, na kwa huu upande mwingine pia sehemu ya paja tutaongeza inchi moja, sehemu ya goti inchi moja, na kwa chini tutaongeza inchi moja.
Baada ya hapo tutaunganisha kutoka kiunoni kuja sehemu ya upaja, na kutoka sehemu ya upaja kuja sehemu ya goti, kutoka sehemu ya goti kuja kwa chini, na kwa upande wa pili pia hizo inchi moja tutakwenda kuziunganisha. Kama mnavyoona, huo mstari wa pili ni inchi moja ambayo tumeongeza kwa pande zote, na hatua inayokwenda kufuata sasa tutakwenda kuongeza nusu inchi kila sehemu kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo kama mnavyoona, rangi nyekundu ilipopita ndo nusu inchi ya kushonea ambayo tumeongeza. Kwa hiyo kinachofuata sasa tutakwenda kukata kipande chetu cha nyuma. Tutakata mstari wa rangi nyekundu. Mpaka hapa tumekwisha kumaliza kukata kipande chetu cha nyuma cha suruali kama mnavyokiona hapa. Baada ya hapa tutakwenda kutengeneza mfuko kwa kipande chetu cha mbele ambacho ni hiki hapa. Mfuko kwa juu huwa tunapima inchi 2, lakini kwa sababu kuna nusu inchi ya kushonea, kwa utapima inchi 1.5 ambayo itakuwa maeneo haya, na kushusha huwa ni inchi 6 mpaka inchi 7. Kwa sisi tutaweka inchi 7 ambayo iko hapa, na baada ya hapo tutakwenda kuziunganisha hizi pointi mbili, zitatengeneza duara kama inavyoonekana hapa. Na tutakwenda kukata hii duara ambayo tumeitengeneza, lakini pia unaweza ukaacha kama hutopenda kukata. Nishafundisha suruali ambayo tulishona bila kukata hii sehemu. Basi tutachukua kipande kingine kadogo kwa ajili ya mfuko, na tutachukua hichi kipande chetu cha mbele tutakiweka hapa juu ili kuweza kuchora sehemu ya hips zisiweze kupishana na mfuko. Tutachora, itaishia kwenye sehemu ya fry, huu mstari wa fry yetu hapa. Huu mstari ndio utakapoishia mfuko wetu, na baada ya hapo hii duara pia tutakwenda kuichonga kwenye mfuko. Tutatengeneza kama ambavyo niko nafanya mimi hapa, na kwa juu pia tutachora mpaka hii sehemu. Lakini pia huku pembeni tutakwenda kunyosha mstari ulionyooka kuanzia huku juu utakuja kuungana kwa hapa chini. Kwa hiyo tutapaunga hii hapa juu, na urefu wetu wa mfuko utaishia huku chini. Tutanyosha mstari vizuri na tutaunganisha na kwa huku juu mpaka hapa chini, na tutajaribishia kama mkono wetu utapita vizuri. Kwa hiyo tutatengeneza kaduara kama ambavyo niko natengeneza hapa. Baada ya hapo tutakata. Kwa huku chini tumeacha kama nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Baada ya hapa hichi kipande mfuko bado haujakamilika, kwa hiyo tutakwenda kukata tena kipande kama hiki cha pili. Baada ya kukata kipande cha pili, kipande chetu cha kwanza tutakwenda kuikata hii duara, tutaitoa kama hivyo, na hiki kipande cha pili kitabaki kama kilivyo. Kwa hiyo mfuko wetu tukiushona utakuwa namna hii. Kwa mfano tukichukua kile kipande chetu cha mbele ambacho ni hiki hapa, tukishona mfuko kitaonekana namna hii baada ya kushona. Kwa hiyo video inayofuata itakuwa ni jinsi ya kushona.